Mimi nikiguzia mambo ya kisiasa kidogo, ile bwana ndugu Mugabe amegusia hapa, ningetaka kuambia bwana Mugabe kidogo, usiende na hiyo laini, tuwezi enda hiyo speed, kwa sababu uongozi ni wananchi walichagua viongozi, na lazima tupewe wale viongozi walipewa jukumu la kuongoza wananchi muda wao wamalize miaka yao 5. Tukienda kwa next election, tunajua hata kura za Mwenda zilifanyiwa ukarabati na Mwenda alinyamaza na hakushughulika, kwa sababu hakuna vile Jubilee ingepita Jubilee mstari yote, si ni ukweli? Hakuna vile Jubilee ilipita kutoka chini mpaka juu. Hiyo ni kuna ukarabati ilifanywa hapo, lakini next time hakuna ukarabati itafanyika. Hii kura tutachunga kuanzia kwa mlango. Si mnasikia hata Gachagua anasema kura tutachunga kuanzia polling station. Hizi kura tutachunga kuanzia polling station. Kwa hivyo Mugabe, wacha viongozi wale walichaguliwa, wacha tuwapee nafasi yao wafanye kazi zao. Ile viongozi wako wote tuwaungeni mkono, wacha kila malize mtu amalize tamu yake, kwa sababu hata tukileta vurugu, tulete fitina mingi haitatusaidia. Kwa hivyo ningeomba hata gavana aliyeko, tafadhali wacha wakae chini na viongozi wenzake, wasikizane, uone ile mwelekeo wanaweza endelea naye, kwa sababu wale viongozi ndio wako kwa jukumu hilo saa hii.
Nikisema muombee kaunti yetu ya Isiolo. Mumeona tear gas, mawe, vita, vurugu, gazeti na gazeti ingine ikisema ingine ikikanusha, lakini tunajua mahali tuko kama wana Isiolo. Tunajua rasilimali zetu zimeporwa ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Tunajua hata kama hatupendi kuzungumza siasa, wakati tear gas inapigwa pale, wewe hata kama uko kwa siasa haitakubagua, itakukula. Kweli ama si kweli? Wakati barabara ni mbovu, hata kama uko kwa siasa, barabara itakuadhiri. Ni kweli ama si kweli? Sisi kama jamii ya Isiolo tumezungumza kupitia viongozi wetu wa mawodi ambao wamesema gavana aende, na wamepitisha mswada ya kumbandua mamlakani kwa sababu ya uongozi mbaya. Na mimi kama kiongozi wa jamii na kijana wa Isiolo mzaliwa, pia mimi naunga MCAs wetu nikisema Governor Guyo must pack and go.
Mimi sitaongea siasa kwa sababu mimi si mwanasiasa, lakini kama vile Mugabe amesema, nafikiria naweza tu kumuunga mkono kidogo ya kwamba hauwezi kuacha ukanyagwe kabisa. Kusema ukweli, kama mtu alichaguliwa, pengine alichaguliwa kibahati mbaya akaingia. Sasa kama hafanyi kazi basi atembee.
Walemavu, utaangalia wajane, utaangalia vijana, utaangalia kila mtu. Lakini shida ambayo Mheshimiwa Mwenda tumeipata hapa, pesa na allocation ambayo tunapewa Isiolo huwa tena inabebwa na magari inarudishwa Nairobi. Mungependa pesa yenu irudi Nairobi? Mnataka pesa yenu ifanye kazi hapa? Sisikii sauti bana. Pesa yenu irudi Nairobi. Pesa yenu irudi Nairobi. Pesa yenu ifanye kazi, itengeneze barabara, itengeneze classes, isaidie maskini, isaidie vijana. Hayo ndio yale ambayo tulichagua viongozi kutoka gavana, seneta, rais, waende katika serikali ama waende katika ofisi wafanye, kwa sababu wanalipwa na pesa zetu. Kwa hivyo wale ambao tuliwapatia nafasi na wameshindwa kukaa na kutengeneza kazi ambayo inahitajika, waende wasiende? No peo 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 anto waende atia anto ibaete muntu urare mungu.